Unajua, kwenye masuala kama hayo mi sitaki kujua nani upo sahihi wala nini, kwa sababu ukisoma kanuni, kwa sababu haya ni mambo ya kanuni. Unajua mpira unaongozwa na kanuni na sheria. Kanuni ishajieleza kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ambayo kwa jina jingine inafahamika kama kamati ya masaa 72 ni kamati huru ambayo ipo kwa ajili ya kufanya maamuzi, na in case wamekaa vikao vyao vile na kuja na maamuzi dhidi ya mienendo mbalimbali kwenye michezo ambayo imechezwa, hakuna timu ambayo ina uwezo wa kuquestion na kukata rufaa na kulalamika na vitu vingine. Wanatakiwa waheshimu yale maamuzi. Of course, kwa namna moja au nyingine wanawezekana wakawa kibinadamu wanaweza wakafanya maamuzi ambayo yakaonekana yameifavor timu fulani na vitu vingine, lakini nachoamini mimi ni kwamba hata Yanga wameshawahi kukutana na tuseme ile kama kubebwa sijui au vipi, yani kwamba kunufaika na maamuzi yaliyofanywa na hiyo kamati. Kwa hiyo walipaswa kuanza ku question kuanzia hapo kwamba bana, sisi tulinufaika kwenye hiki kwenye hiki, kwa sababu kuna watu kwenye hiyo hiyo kamati wamekutana na rungu wakiwa wamefanya makosa madogo ukikompea na makosa ambayo Yanga wamefanya. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Yanga wanakihitaji kuliko hayo mambo ambayo wamejaribu kuyaweka bayana wakihitaji ufafanuzi. Na of course kwenye kanuni, kwa mfano issue ya Selemani Mwalimu kufungiwa mechi tatu, kanuni inasema mchezaji atakayefanya kitendo chochote ambacho kitatafsirika si akiendani na maadili ya mchezo au kumpiga kiwiko au kufanyaje, atafungiwa michezo isiyopungua 3 hadi 5 na faini ya unafikiri kuanzia 500,000 hivi mpaka milioni 1 au 2. Sasa kama kanuni imeshaeleza kwamba kuanzia michezo mitatu isiyopungua mitatu, manake kuna room hapo ya kamati kuamua aidha kufungia mechi 3, mechi 4, mechi 5, whatever, kulingana na zile mechi ambazo zimewekwa pale. Kuhusiana na mfanano wa matukio, kwa mfano kama wangekuwa wamefananisha alichokifanya Ibra Bacca, alicheza faulu ambayo ingeweza kuhatarisha usalama wa mchezaji na pengine kuharibu kabisa karia yake, kwa sababu alijaribu kumpiga kwenye eneo ambalo ni rahisi sana kumtegua mguu na pengine kumweza kumweka nje muda mrefu ile Ibrahim Ame katika mchezo dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo huwezi ukafananisha dangerous play na kiwiko ambacho ni kama tu ni utovu wa nidhamu tu, lakini sio kwamba kinaweza kikapelekea madhara ya moja kwa moja au kuhatarisha karia ya mchezaji. Kwa hiyo.